Huku washikadau wa elimu wakiendelea kungojea ripoti kutoka kwa jopakazi linaloendeleza uchunguzi wa mtaala wa CBC, waliokuwa wanafunzi wa shule kadhaa kutoka shule za upili za Kabete wana mipango ya kusaidia kujaza pengo ambalo serikali haijafanikisha. Baadhi ya mambo wanayotaka kusaidia ni kujengwa kwa mabweni ili kusaidia kuondoa msongamano wa wanafunzi ifikapo mwaka ujao, ambapo kutakuwa na kusajiliwa kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza, na hawa wa zamani pia wanasaidia katika kutoa ushuru kwa wanafunzi ili waweze kutia bidii kwenye masomo yao.
We look at the situation of Kahuho right now, it's already congested with the 100% intake program that was put by the Ministry of Education. Plus now the additional two levels of intake for the CBC and the class 8 who are joining Form 1 next year. The challenge is, how is the school going to accommodate all these people? We need all these students. We need infrastructure. We need a good program that will be able to make the education environment conducive for them, because it's not only coming to school, but we need them to perform.
Elimu haijakuwa ya bure kwa secondary school, hapana. Kuna mambo mingi sana ambayo hata wazazi wenyewe hawawezi, na shule yenyewe ile pesa wanapata kutoka kwa serikali haitoshi. Kwa hivyo sasa ndio tunakujia tunasema kuna jambo fulani tunaweza saidia sisi, ndio tujaze hilo pengo, ndio wanafunzi hata shule kuwe na morale.
Kumaanisha hiyo mzigo kama haitengeweko ingewekwa kwa mzazi mwenyewe ya lakini sasa tunaingilia tusaidie.